Kwanini Mwanasheria Mkuu wa Serikali hajatoa kauli hadi leo? Kwa sababu mkataba wowote unaohusu taifa, mtu wa mwisho kuweka mkono ni mwanasheria mkuu wa serikali. Yule ndio mshauri mkuu, na mwanasheria mkuu wa serikali, Attorney General, ni ex officio, yaani ni mwandamizi wa serikali, ni mtu pekee anayoingia katika bunge bila kupigiwa kura ama bila kuteuliwa ama bila kuwa mbunge. Ndio mtu pekee tunamuita ex officio, mwandamizi mtendaji anaoingia bungeni kuwa mshauri mkuu wa taifa. Mjadala umezungumzwa, azimio, mwanasheria mkuu hadi leo hajatoa kauli. Wakati wa kupitisha azimio, mwanasheria mkuu hakuwa bungeni. Ukituuliza sababu, tutakwambia jiulizeni serikali. Kwa hiyo tunachosema, kwa mujibu wa mkataba ule, mimi nazungumza kwa kifupi given the time that we have. Kwa mujibu wa mkataba ule, ukishapitishwa na bunge, that's the end of the day. Na tuliliona tukasema, jamani, msipitishe azimio hilo, rudini, fanyeni consultation, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Muungano, ili kuondoa hii sintofahamu ya Zanzibari Tanganyika. Kaeni, fanyeni consultation, wapeni wananchi muda zaidi wa kudebate jambo hili, lina matobo mengi mno. Badala ya kuchukua ushauri, wakaachana na shauri, wakapambana na Mbowe. Baguzi, analeta Utanganyika, analeta Uzanzibari, anachukia Wazanzibari, analeta udini, mambo ya propaganda za kibuni ambazo haziondoi ukweli kwamba tuna tatizo la msingi la kutatua. Sasa tulichokiona ndio exactly kinachoendelea leo. Mpeni Mbowe matusi yote, mimi nimeshazoea, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki ukweli, utatuweka huru. Kwa jambo hili limezua mtafaruku mkubwa na litaendelea kuzua mtafaruku mkubwa. Hiyo niwahakikishie, hakuna kitu kitatingisha nchi kama hili. Na kwa kadiri wanavyozidi kutumia nguvu kubwa zinazochagizwa na kodi ya walipa kodi wa nchi kuziba ukweli, ndio namna wanavyoendelea kuipasua taifa. Katika wakati mgumu, tumia wenye busara kujenga utengemano. Wakati kwenye changamoto za kitaifa, unapotumia mediocrity, unapotumia watu wa utani utani kuzungumza na kuaddress mambo serious katika taifa, naona maandamano ya kupangwa, wasanii wanafanya utani katika jambo hili. Hili ni jambo kubwa linaogusa maisha ya Watanzania wote, Watanganyika na Wazanzibar, na mustakabali wa nchi yetu. Halipaswi kuonewa jambo la utani at any one time, la kufikiri kwamba tukishindana, huyu akimpeleka huyu kusema na huyu akasema tutashinda. We need to address the issues and not to attack the personality.